Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mambo yetu sisi wenyewe ya kuambizana hapa, hasa hasa kumwambia bwana harusi, tukimwambia hapa ni wakati mwafaka kuliko kule. Hili jambo ni jambo adhimu, ni jambo la ibada, na ukiliendea ipasavyo, basi kuanzia leo ndo alama ya ndoa kudumu. Kwa hiyo kinachotakiwa pale sisi, japokuwa ni wahitaji, tusidondoshe hata nukta moja ya dini kwa sababu tunahitaji. Yasizuke mambo ya bid'a, mambo ya kizushi, mambo ambayo hayamo katika dini. Uislamu haukatai mila, desturi na tamaduni na culture za watu, endapo zile mila haziharamishi aloyahalalisha Allah au hazihalalishi aloyaharamisha Allah. Muwafaka kama hazina upinzani, basi zinaruhusiwa, zinaruhusiwa. Lakini yale mambo, mfano mimi nilivyoenda oa mkoa wa Singida, mimi muhitaji na sina kitu mfukoni, nilitajiwa mahari kubwa, nikamwambia mtoto kasomeshwa, mtoto kafanywa hivi, hapa kuna mahari ya babu, ya bibi, ya mjomba, ya shangazi, mrorongo. Nikasema mimi si mfedhuli, lakini mahari tuhalilu mahalla, ni kuhalalisha pahala ambapo mimi nitaingia tu basi, ambako anayo huyo muolewaji. Lakini mahari ya babu, sijui mkaja wa bibi, mara nyingine inakuwa matusi. Kwa hiyo ile sadaka mimi nitaka aseme huyo bibi afu tupatane, nihla ni haki yao. Alafu mtu auzwi. Alafu ndoa zinazofanyika bila expensive sana ndo zina baraka kubwa. Sasa kwa mfano si tuliokuja, lolote linaweza likawezekana, lakini kama liko ndani ya sheria haliwezekani, lipo nje ya sheria kwetu sisi haliwezekani. Kwa hiyo bwana harusi ni mgeni, ana haya hapa, pengine ndani ya sala nafikiria ule muda wa kukabidhiwa, sijui kutatokea nini. Hakuna kinachotokea, ni kupewa tu. Ila sisi mutadayinun, wenye dini, ndo wa kumsapoti bila kukera watu, lakini usawa ni hunu, kuna utaratibu. Lakini nasi vile vile bibi harusi kaolewa, sio kila mmoja, hebu mfungue tuone, ikiwezekana apigwe nikabu, hiyo ndo sawa sawa. Huyu ni mke wako wewe, sio wa sisi, wala si hatujaja kuoa, tumekusindikiza tu. Lakini nilienda kuozesha Pemba, habari nzito. Hata mimi mwozeshaji niambia, shekhe, ingia uangalie mke wetu tunayeoa, hatujabadilishiwa. Haya mambo katika dini hayaruhusiwi. Qurba, khalwa. Hata wakati wa ule bwana harusi si ana mpambe wake, yeye itakiwa akae peke yake na mke wake. Akikaa mwingine mwanamke, na mwanamke mwenyewe kama sio arhamu wake, ni ajanibi wake, basi yule mwanamke akae pembezoni. Kama kuna dharura ya usafiri, hakuna, kuna yule somo wake, best man wake, best friend wake, basi atakaa kushotoni kwa bwana harusi, sio kumweka bibi harusi katikati. Hizo zote hazifai na sheria. Na kuna jambo halina neno, waga bwana harusi anaamka na wapa watu mikono, lakini hasa inavyotakiwa sisi ndo tumpe mkono, tumwombee barakallahu laka wa barakallahu sijui alaikuma, hivyo sisi ndo tunamwombea dua. Yani ile ndo dua yenyewe ya kumwombea yeye na mke wake. Na baada ya hapo akishamchukua mke wake, ni muhimu kusali rakaa mbili naye, sunna kumnywesha maziwa na kumshika kifua ama kumshika kichwa. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha. Hakadha, hata ukinunua gari hicho ndo kipando. Hasadi hazingii, mke haachiki. Hiyo Kiarabu imekuwa shida, Mungu anasikia mpaka Kimakonde. Mungu nakuomba kheri zake na kheri alizoumbiwa nazo huyu mwanamke, kheri zake. Research ya Kiislamu, sakan, utulivu wa maisha unapatikana baada ya tendo la zawaji, la kukutana miili miwili kuwa mwili mmoja. Kwa hiyo utulivu anakuja na riziki zake, na ili jambo Allah analikubali, papo hapo atafungua maisha. Kwa hiyo nakuomba kheri zake, hakuna asokuwa na kheri.
Lakini wanawake viumbe wengine, na ninakuomba unikinge, waudhubika min sharriha, unikinge na shari zake. Ana shari, akiingia kwa period mzunguko ukizunguka anakuwa mtu mwingine. Huyu ni kiumbe ambaye peke yake Allah kamsifu kwa vitimbi. Mimi nishai kushuhudia. Wewe kama hujaishuhudia hiyo aya ya Allah, oa kwanza. Inna min kaidikun inna kaida kunna adhim. Hii nimeishuhudia mimi. Wewe kama hujaishuhudia, oa kwanza. Maana kuna kitu kitheory unakiongelea, lakini kuna practical mpaka unaamini unakubali baadaye kwamba ehe, huyu ashashuhudia, basi ni mwenzangu. Kwamba inafikia hatua hujawahi kuona wewe umechanganikiwa. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja analia machozi. Nilikuwa tunakuja naye kwa safari hii. Anambia, shekhe, kweli Allah kaumba wanawake, nalia kama mtoto. Mke wangu leo siku ya pili nimempa talaka bila kupenda, kaniachia kitoto kidogo. Hapo ndo unaona kweli wana makri, wana tabu. Mwanaume kulia kwa ajili ya demu si kazi, ni kitu chepesi. Na wamesifiwa wana nguvu kuliko mimi na wewe, na wana akili kuliko mimi na wewe. So wewe anaweza akafanya four things kwa one time, vitu vinne kwa wakati mmoja, wakati wewe huwezi. Wewe ule msemo mshika mawili mmoja huponyoka, huu ni msemo wa wanaume. Lakini mwanamke anaweza akawa anapika tena anawasha moto na mguu wake wakati ule ule, alafu kitendo cha pili hapo hapo anasonga, alafu hapo hapo ananyonyesha mtoto, na hapo hapo anaongea na simu, halo, uko wapi? Wewe unaweza? Huwezi. Huwezi. Lakini pamoja na hayo yote ana tabu. Kwa hiyo na kukinga na shari zake na zile shari alizoumbiwa, shari alizoumbiwa makadiri la. Huyu naye ana kadari zake, pengine awe na shida ya kumpeleka India huyu, wewe uwezo huo una, utariski maisha kumchukua mtu kama huyu. Kwa hiyo hizo shari alizoumbiwa nazo jiepushe nazo. Hii dua muhimu sana, watu wanasahau. Ndio mara mke wa hospitalini, mke atakayefanya operesheni, huna uwezo kuchangisha. Bwana waifu sijui hivi, bwana naomba hivi hivi hivi. Sasa mtu mwenyewe na majanga ya mke wake havifanani. Ukuomba dua wewe, ukuomba dua. Mtume sema addu'a huwa al-ibada, maombi ndio ibada. La yaruddu al-qadar illa bidua, yalopangwa hayarudi kwa kwenda kwa washirikina, kwa kupiga ngoma, kwa kulia, kwa kuandamana, isipokuwa kwa silaha moja, dua. Naambia Mungu rudisha huko huko hizo shari zake. Na Mtume sallallahu alayhi akatuwekea hii fursa. Ile siku huyu mwandani unampata, mgonge dua hiyo, utaona maisha inaenda sahali sahali. Umeomba kheri zake, unachukua mke wako, unachukua mke wako. Kwa hiyo kila mmoja awe amiri, kwa sababu wote mashahidi, tutaulizwa siku ya Kiyama, hii ndoa imepita. Kwa hiyo tulisaidie katika kheri, na si kwamba ni jambo sahali hili. Waliopita akifa mtu shangilio zinatawala. Sasa ukatamka shahada anakwenda peponi. Lakini ilikuwa mtu akioa wanalia kama kumefiwa, kwa sababu huyu binti kuanzia leo dhambi yoyote atakayoipata ujue yuko chini yako. Kwa hiyo binti anaingiza wanaume wanne motoni. Sasa hivi kaondosha jukumu kwa mzee, linakuja kwa mume. Kwa hiyo pia siku kama ya leo ni mtu kuombewa dua. Ndio maana ukisema barakallahu laka wa barakallahu alaikuma wa jamaa bainakuma bil khairi, ina maana barkatan jundum min junudillah. Idha halat laka barkatan fi zawjatik, ukisema baraka ni askari wake Allah. Kwa hiyo hiyo baraka, wanajeshi wakishuka kwenye hiyo ndoa, kwani ufikiri hapa wote hatuna ndoa? Kupata ndoa si shida, kupata mali si shida, kupata watoto si shida. Shida kupata baraka ya vile vitu. Maanake ukikosa baraka yake vinakupelekesha, vinakutokea puani. Hujawahi kuteremsha machozi kwa ajili ya mke? Hujawahi kuteremsha machozi kwa sababu ya skenia yako imetelekezwa huko na imekula chali huko? Hujawahi kupata pressure ya vitu hivi? Ni kwamba unavyo lakini baraka havina. Hujawahi kulani kwamba watoto gani hao watakuja kuniua mimi? Maana kile kitoto kukiintroduce, unaye mtoto lakini kumintroduce mbele za watu unaona aibu. Wewe utasema hichi kijana ukijini jini tu, hamfanani.
Mke unaye, lakini huwezi kujiintroduce mbele za watu, unaona aibu. Naambia ngoja kwanza nitangulie wewe. Make hamfanani, mambo yenu hamuendiendi. Na alama ya mke kukataa baraka, kukosa baraka, kukataa mambo ya dini. Yaani ukiambia mswali mshagombana. Kwa hiyo bwana harusi, uthubuti, ikhtanim, simama sawa sawa. Sio kwa sababu ni jambo la harusi unahitaji. Kwa hiyo hata mtu anakuja hahusiki, mwanamke hiwar, hakuna hijabu, anaanza kukuambia mambo ya kitandani tandani. Nani wako? Nani wako? Mbio hapana, heshima na nidhamu. Kwa hiyo huyo best man ni wa kusimamia vitu kama hivi. Maana mtu utakuta eti shemeji anakuja kuweka eka kilemba hivi na maneno yasiokuwa na adabu, kale muogo mdogo wangu, kale muogo. Na anacheza hapo hapo ya bibi harusi. Dhambi zingine hizo, dhambi zingine. Kwa hiyo tendo la ndoa asiasiwe Allah. Sasa sisi waoaji, kwa sababu tunahitaji, ndo tunakuaga wadhaifu. Sisi ndo tunakuaga wadhaifu. Wallahi mimi siku ya ndoa nilisema, kwanza sijaenda na mshenga, nimeenda peke yangu. Harusi ya kwanza, na ninahitaji kweli kweli. Lakini nilisema hapa dini ndio itakaonitetea, sina ujanja. Sina ujanja. Kwa hiyo mambo yalienda hivi. Niliambiwa sijui koti la babu, ile koti la babu limefanya nini? Sijui mlango umebaki wazi, umebaki wazi kwenda wapi? Hiyo habari hakuna. Hiyo habari hakuna. Kwa hiyo tuombe kheri tu katika hili lipite. Na wengine kwa nasaha zitakazotolewa na Mwalimu Dimoso, na jambo hili linavyoenda, unajua ni kheri kubwa upate ghera na wewe kuoa, kwa sababu mtu venyu ile malipo yanaongezeka maradufu kwa tendo la kuoa. Maanake huyu japo hadithi dhaifu, lakini katika targhibu inaruhusiwa katika fadhail, rak'atain min mutazawijin khairun min 70 rak'atin min azbin. Yani mimi nikisali rakaa mbili, huyu asali mara 70 ndo ananikuta. Tena sala yenyewe awe na kilemba, na mimi nina nusu ya dini na ukamilifu wa dini. Sawa? Man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar. Kwa hiyo tendo la kuoa mkubwa. Ndio maana Imamu Abu Hanifa alifiwa na mkewe dhuhuri, magharibi kaoa tena. Asema Imamu, huna hata huruma? Ambia nayo, na ninampenda mke wangu, lakini mwenzangu kafa, yuko ndani ya ndoa. Hivi sasa nikifa mimi nitaenda kumjibu nini Allah nikifa bachela? Kuna maswali spesheli kwa mabachela. Zubair ibn al-Awwam anasema zawijuni, zawijuni, jamani nafa, niozesheni. Laqad awsani habibi rasul, mtume alinihusia alla alqa Allahu azaba, nsikutane na Mungu nkiwa msela, niozesheni faster faster. Miongoni mwa mambo mengine sasa, kuna mambo sijui, sikilizeni, kuandika sijui nini ile inaitwa cheti cha bwana harusi, kuna mawaidha, sijui kuna shekhe fulani hajafika. Haya katika ndoa hayamo pia. Katika mambo ambayo itakiwa yafanyiwe haraka, jambo la zawaji, mengine yaje baadaye. Ule muda ukifika liozeshwe ndo cha kwanza. Mambo matatu yasiyocheleweshwa, sababu mmoja wao akifa bila ya ndoa, sisi wote masuuli. Kwa hiyo mipango mingine baadaye, tukifika la mwanzo ndoa kwanza. Ndio maana mimi mama na mama mdogo wanajiandaa ndani watoke. Huyu bwana nilimuuliza saa ngapi? Nilimwambia huyu mwanangu Zaifa, akamwambia tuondoke tuwaache mama mzazi. Na kati hata sala sunna takiwa nivunje, lakini kwa sababu ili faradhi Mtume kasema lifanywe haraka, nikatoka mbio. Nikamwambia hapana, hamna cha kukawia, si twende. Likafanywa haraka. Sasa hapa tumepewa muda huo, lakini tukifika muda wa jambo zisianze story story zingine. Shekhe utatia fatha, shekhe sijui uta nini nini. Unajua kisheria haya niliyoyasema ndo hutuba ndoa ishaisha.
Yani kisheria leo iliyasema ndo khutba. Yani khutba si lazima ule mkadi innal hamdalillahi nahmadu, hiyo habari hakuna hiyo. Ukitoa tu nasaha, ukasoma zile aya za ndoa ukazifasiri na hadithi, basi ishakwisha. Kwa hiyo itapigwa pale fatha kwamba cha mwanzo ipigwe kwanza, mengine yatafuatia. Pigwe kwanza, mengine yatafuatia. So hili jambo la ndoa linakuaga na ushetani. Kwanza Ibilisi anapenda sana zinaa kuliko ndoa. Yaani ndoa anahakikisha isipite. Kwa hiyo pale pale muda wa ndoa linaweza likazuka zogo la ajabu, amuoi hapa, sijui nini. Kwani mara ngapi watu wanasusaga? Kwa hiyo likishapita lile, mengine. Ushaoa, analeta lake, sisi safari, mtamleta huyo. Kaeni naye mke wa mtu, mtamleta huyo. Habari ishapita. Habari ishapita.